Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu misingi mikubwa mitano kabisa ya kiroho, na hii ni misingi ambayo ikiwepo basi mazingira pia ya kiroho yatakuwa ni imara zaidi, ama yatakuwa na nguvu kubwa. Inaweza ikawa ni kiutendaji, kiufanisi, lakini pia hata katika kutekeleza wajibu ambao unakuwa ni wa kiroho zaidi. Kwa hiyo ipo misingi mikubwa mitano ambayo hii inahitajika ili mazingira yale ya kiroho yaweze kuwa na nguvu zaidi ama yaweze kuwa na ushawishi zaidi. Msingi wa kwanza kabisa ni ukweli, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa ukieleza mambo yako katika hali ambayo inakuwa ni ya kweli, ama tunasema unakuwa ni mtu ambaye ni mkweli. Na ukweli mara nyingi husaidia kuweza kumweka mtu huru, lakini pia ukweli mara nyingi husaidia kuweza kuponya imani za wengi na husaidia kuweza kurejesha vile vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa pengine vimefungwa na mazingira yale ya uongo ama udanganyifu. Kwa hiyo ukweli ni kitu cha kwanza na ndio msingi mkubwa zaidi wa mazingira yale ya kiroho. Na ili uweze kufahamu ukweli, pia inatakiwa uweze kupata mazingira halisia ama mazingira ambayo yanakuwa ni ya ukweli, tena katika mazingira yale ya kiimani zaidi. Inaweza ikawa ni dini fulani ama mazingira fulani, basi ukweli unahitajika zaidi ili kuweza kuponya wahusika ama kuweza kuhakikisha wale wahusika wanapokea uhalisia wa mazingira yale ya kiroho pia. Lakini pia amani ni jambo ambalo linatakiwa ama ndio msingi pia wa pili wa mazingira haya ya kiroho, kwa sababu amani isipokuwepo, ina maana mazingira haya ya kiroho yatakosa utulivu na itakuwa ni ngumu zaidi kuweza kutekeleza ama kuweza kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa katika mazingira haya ya kiroho. Utaweza kuona mifano mikubwa kabisa katika nchi tofauti ambazo kuna vita, lakini pia na mazingira mengine ambayo kuna utofauti, inaweza ikawa ni wa kiimani ama labda kuna dini zinafarakana na vitu kama hivyo. Ni kwamba kukosekana kule kwa amani ndani yao ama baina yao, hii inasababisha zaidi mazingira haya ya kiroho pia kuweza kukosa nguvu. Ndio maana unakuta kunakuwa na migogoro ambayo ni endelevu, wanashindwa kuweza kusuluhisha tofauti zao, na ni kwa sababu ya kukosekana kwa amani. Kwa hiyo wanakuwa ni watu wa kiroho ndio, lakini bado kunakuwa na makando kando mengi ama bado kunakuwa na vitu ambavyo havijakaa sawa, na hii ni kwa sababu amani haipo. Kwa hiyo amani inapokuwepo, mazingira haya ya kiroho pia yanafanya kazi kwa ukubwa ama yanatekeleza wajibu wake kama jinsi ambavyo inatakiwa. Lakini pia msingi mwingine wa tatu ambao unahitajika katika mazingira yale ya kiroho ni upendo. Upendo unatusaidia kuweza kutuunganisha sisi binadamu wote kwa pamoja, ama watu wa dini fulani ama imani fulani kwa pamoja, na tunakusanyika kwa ajili ya kushiriki ibada, kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa ni vya kiimani ama vitu tofauti ambavyo vinakuwa ni vya kiroho. Kwa hiyo upendo pia ni nguvu kubwa, lakini pia ni nguzo ambayo inaimarisha. Inaweza ikawa ni misingi ya kanisa fulani, inaweza ikawa ni misingi ya dini fulani, inaweza ikawa ni misingi yoyote ile ya kiimani kulingana na upande fulani. Kunapokuwa hakuna upendo, ni ngumu kwa watu kuweza kukaa pamoja, wakaweza kujadiliana, wakaweza kufundishana, kuelezana ukweli na uhalisia wa maisha na mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo upendo ndiyo nguvu kubwa, na hata Mungu wetu aliweza kuagiza upendo kwanza. Upendo huu unasaidia kuweza kutuunganisha kwa pamoja, tunashirikiana vyema katika mazingira tofauti, na hii ni kwa sababu ya upendo. Na mazingira haya ya kiimani ili yafanye kazi vizuri, upendo unahitajika zaidi kuliko mambo mengine yote. Upendo ndicho kitu ambacho kinaunganisha watu wote duniani. Lakini pia kuweza kuwa na kitu ambacho kinakuwa ni endelevu ama mtiririko ambao ni endelevu ambao unakuwa na usahihi ndani yake, ili mazingira haya ya kiimani ama mazingira haya ya kiroho yaweze kufanya kazi. Msingi mkubwa unaotakiwa pia ni uendelevu wa kitu ama kuwepo na ukweli katika hali ya uendelevu. Ina maana ukishiriki leo ama ukifanya leo jambo ambalo linakuwa ni la kiroho, basi liwe endelevu, usije ukaishia njiani. Na hapa ndipo tunaposema kwamba mazingira haya ya kiroho yanakuwa yakifanya kazi ama yanakuwa yakidumu na kuishi. Hebu tuchukulie mfano, labda tuseme walioanzisha imani hizi ama hizi dini hapa duniani pengine wangeishia tu ama wangekwama njiani, na maana mpaka kizazi chetu hichi Kingekosa ile misingi ya kiimani ama tungekosa ile misingi ya imani ambazo tumeweza kuzikuta hapa duniani na ambazo tunaendelea kuishi nazo. Kwa hiyo ni kwa sababu ya uendelevu wa hichi kitu ndipo mpaka na leo hii tumekuta basi imani hizi zipo, lakini pia tunaendelea na misingi hiyo hiyo, na hii ni kwa sababu tayari kulikuwa kuna nguzo ya uendelevu ama uendeshaji ambao unaambukiza vizazi na vizazi, na hata vizazi vijavyo basi vitakuta misingi hiyo ya imani ambazo tayari zilikuwepo ama tayari zilitangulia, na hata sisi tunapokuja kuzaliwa basi tunazikuta, na tutakufa tutaziacha, na vizazi vingine pia vitaendeleza. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni endelevu. Kwa hiyo huu pia ni msingi ambao ni wanne unaohitajika katika mazingira yale ya kiimani ama mazingira yale ya kiroho. Lakini pia msingi wa mwisho ambao unahitajika ni kwamba kusiwe na vurugu ama utofauti ama ukiukwaji wa sheria na misingi ambayo inakuwa ni ya kiroho. Hichi ni kitu ambacho kitasaidia zaidi. Kunapokuwa na ukiukwaji ama kunapokuwa na mapuuza ya mazingira yale ya kiroho, basi hii inaathiri moja kwa moja moja kati ya misingi mikubwa ya mazingira yale ya kiroho. Lakini pia hii inakuwa ni ngumu sana kwa mazingira haya kuendelea kudumu ama kuendelea kuishi katika maisha ya watu tofauti na vizazi tofauti. Kwa hiyo inatakiwa zaidi kuweze kuwa na mazingira ambayo yanakuwa hayana ukiukwaji ama vurugu ama uvunjifu ama labda vitendo vyovyote ambavyo vinaashiria kwamba kuna hatihati ya kuweza kuharibiwa kwa mazingira haya ya kiroho. Kwa hiyo ni kitu ambacho moja kwa moja kinaimarisha zaidi misingi ya kiroho, na ndipo hii imani ama nguvu kubwa ya mazingira yale ya kiimani inapozidi kusambaa, na ndio maana unakuta kazi ya Mungu ama kazi ambazo zinakuwa ni za kiibada zinazidi kuendelea zaidi katika mazingira tofauti, na hii ni kwa sababu misingi hii basi imedumishwa, hakuna ukiukwaji. Hata kama ukiukwaji upo ni katika hali ya makosa yale ya kibinadamu ama tunasema mapungufu yale ya kibinadamu, lakini katika utekelezaji ni kwamba hakuna ukiukwaji. Yaani kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa ni endelevu, basi ni kitu ambacho huwa kinazingatiwa zaidi, lakini mapungufu mengine ya kibinadamu huwa yanakuwepo, na haya hayawezi kuathiri ile misingi mingine ambayo inahitajika iweze kuwepo ili mazingira haya ya kiroho yaendelee kudumu. Niseme asante sana, nikushukuru. Endelea kuwa pamoja nasi uweze kujifunza mengi zaidi, lakini pia uweze kupata elimu kubwa za masuala mazima ya kiroho, lakini pia na mambo mengine ya kidunia ambayo tunastahili kuweza kuishi kwa namna fulani. Pengine inatakiwa uweze kufahamu elimu fulani, na hii itakusaidia katika mfumo wa maisha yako. Nikushukuru, niseme asante sana.